Naitwa Dr. Bernadeta Rushahu, ni mlezi wa wanafunzi wa UVCCM tawi la Mabibo Hostel ambalo ni moja ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Kama mlezi, leo tulikuwa na tukio la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuboresha masuala mbalimbali ya elimu ya juu, ukisikia kama boom limeongezwa na vitu vingine. Kwa hiyo kuna Samia Scholarship ambao wanafunzi wengi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika vyuo vyote vya Tanzania, sisi pekee yetu ndio tumepata kwa wingi, maana zile zinaangalia ufaulu wa mwanafunzi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wakaona ni umuhimu kumpongeza rais hasa kwenye eneo la elimu ya juu, kuonyesha mama ameupiga mwingi, kwa sababu elimu ya juu ni vijana wengi wanategemewa. Lakini mimi kama mlezi, nafasi yangu pia kuangalia maadili. Kwa sasa kuna changamoto ya mmomonyoko wa maadili ambayo tunaisikia kwa Tanzania, ambapo tunaiga mila, desturi na tamaduni potofu kutoka ambazo si za kwetu sisi wa Tanzania, tunakopi kutoka nje. Kwa hiyo cha muhimu tunahamasisha vijana utunzaji wa afya ya mwili, afya ya akili, lakini pia maadili. Na katika maadili tukitoa semina za kuhamasisha kujitambua, uwezo wao kujitambua, kujilinda kiafya, mwili na kiakili, lakini lengo kubwa ni kwamba kuandaa vijana baadaye viongozi wakubwa. Sasa tukiwa na vijana ambao wameharibiwa, ambao wameingia katika mmomonyoko wa maadili wa kutumia dawa za kulevya, vijana ambao wameamua wenyewe kwa namna moja kubadilisha jinsia zao, kwa hiyo ile haitampelekea kuwa kiongozi bora baadaye. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili unaongelewa na jamii ya Tanzania kwa sasa, ni haki kusisitiza kwamba sisi tulinde mila na desturi na tamaduni zetu. Lengo kuu ni kwamba kuandaa vijana bora wa baadaye ambao watakitumikia chama, lakini watatumikia taifa, lakini pia wakiwa na nguvu, afya njema na afya bora ya akili.